UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu udugu wa mashaka,
Na kule kwetu sisi Durban, eh? Mimi nimetembea mpaka nimeingia mpaka South Africa. Sasa mimi akinizingua, mimi namtolea hichi. Si unajua aga kile changu. Eh?
Nakujua wewe mzee wa mfyeto wena. Nga kunjani wena.
Kunjaini. My mfyeto man.
Mamfyeto unane wankulu wena kama Vindale sijui Madiba Nelson Mandela.
Ya. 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 Ama zake ama zangu.
Kiama chao kiama changu.
Ya.
Wanadifanya macho juu, sasa niko juu yao. Sikiliza anko, mimi nimekusikia kila kitu.
Ndio maana.
Na kuhusu yule mwanamke, anko sijali. Mimi nitafanya prosesi zote, yule mwanamke na kuahidi nitaoa. Tena kihalali kabisa. Unajua mimi anko wako sipendagi uuni. Ndio maana yule mwanamke wa kwanza Precious nilimwomba msamaha, nikamwambia anko nakupa talaka moja ili baadaye nikamwombe msamaha.
Ndio.
Na nilitoa talaka mbele yako, kadai talaka.
Ndio.
Akataka talaka tatu. Mimi nimempa talaka tatu kwa sababu mwenyewe ndo kazitaka. Huyu alokuja sasa hivi yule nyumbani.
Ndio.
Yule mimi ninaoa anko. Tena naoa kihalali suni.
Sawa.
Mimi anko sinaga mbambamba.
Mimi ndio maana kuaminia.
Mimi anko sipendegi kuchepuka.
Au sio?
Sipendagi uuni. Pale nimefika kwa kibonge mtukutu wangu. Mimi namuita kibonge mtukutu.
Ndio maana yake.
Sura mpya mwili wa zamani.
Ndio.
Hilo
Sura ya baba, mwili wa mama.
sawa, nashukuru.
Hiyo hapo.
Kunjani we na mfyeto.
Naibu.
Kangani.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka.
Kwanza samahani kwa kukusumbua. Nimekuita hapa. Najua utashangaa kulikoni leo nimekuita nyumbani kwangu. Lakini nimekuita na hii ndio hali halisi iliyokuwepo kwangu. Unaona jumba lipo kimya. Niko mwenyewe peke yangu. Nikasema nikuite hapa uje. Na haya yote unayoona yanaendelea hapa, wewe ndio umesababisha. Hivi ninavyokuambia, mke wangu amedai talaka. Kaomba talaka, nimempa talaka. Kabeba mabegi yake kaondoka. Na chanzo cha kudai talaka ni kwa sababu yako. Ulikuja hapa, baada ya kuja sijui mwenyewe ulichofanya. Sababu mimi niliwakuteni tu. Sijui mlifikia mliambiana nini, sijui kilitokea kitu gani, lakini mimi mke wangu alichokuja kunifanyia mimi, nimemwomba msamaha kanikatalia katu katu. Tena bora ningekuwa nimeomba msamaha nikiwa peke yangu. Nimeomba msamaha nikiwa na anko mjomba. Mjomba kanisaidia, nimeomba msamaha mpaka basi, lakini mke wangu kakataa.
Yaani umeniita, nimekuja vizuri kabisa. Yaani aflo mimi sina mudi kabisa kugombana na wewe. Yaani umeanza vizuri masuala ya mke wako hapa anakujaje hapa? Yaani umeanza vizuri, nimekuja, nimekusikiliza mimi. Sasa masuala tena kwa sababu umeanza wewe ndio umesababisha, umefanyaje, inakujaje hapa? Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa unipendi.
Mimi sijasema hivyo.
Sasa unavyosema ndio sababu ya mkeo kuondoka.
Okay, basi yameisha. Naomba tuongee kistaarabu basi. Mke wangu ameomba talaka. Na talaka nikataka nimpe talaka moja. Akasema sitaki talaka moja, nataka talaka tatu. Nimeingia ndani, nikachukua daftari, nikamwandikia talaka mbele ya mjomba. Sasa nimekuita hapa kitu hiki kimoja. Nimekaa na anko, nimeongea naye vitu vingi sana. Anko kaniambia mambo mengi sana, na unavyojua mimi sasa hivi ni mtu mzima. Kukaa peke yangu mimi siwezi. Jumba hili ni kubwa. Peke yangu siwezi. Na mjomba akaniambia usiku kuna matatizo mengi ya kibinadamu. Kuna kushikwa usiku wa manane. Kuna tatizo kubwa limekutokea. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Kwa hiyo mjomba akaniambia nitafute mtu, na bahati nzuri nikamwambia kwamba wewe upo. Akaniambia ni swala la msingi kwamba tukae tuliongee, lete barua nikuoe moja kwa moja.
Uwe mke wangu wa ndoa wa halali, nipige goti.
Unaumwa
Ni umu wapi mimi nakwambia hivi, unanielewa sijui?
au una homa wewe?
Sasa unataka niongee useme tena oh, umeanza. Nimekwambia hali halisi iliyokuwepo.
Maana haya maneno unaongea siamini, yani sielewi, maana nahisi kuchanganyikiwa. Ni kweli unalolisema?
Siumwi, yani nakwambia kutoka ndani ya moyo, from my heart. Kutoka ndani nini? Ndani ya moyo nakwambia. Kachukue kila kilichokuwa chako uhamie humu ndani rasmi. Mjomba nishaongea naye, tuanze process kufuatilia, tujue barua tunapeleka wapi, tujue tunafanyaje, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Mengine yote tutazungumza ukishafika humu ndani.
Sawa, mimi nimekuelewa Mkono na nimefurahi ni kusikia kuwa utanioa. Eh? Hata mimi mwenyewe nimechoka. Kila saa tunakaa tunapishana sana kelele, nimechoka Mkono. Yaani si nikwambie, yani nimefurahi.
Bwana, siamini mwenzio. Yaani usitaki kwanza kwa kukulia hapa. Ndo mimi, kwani uamini au? Nini sasa? Basi usianze kutaka kwa kukuta, usitaki kwanza kwa kukulia hapa. Hebu tuende ndani kwanza.
Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu.
Lakini Mkono, mimi ninaombi.
Mpigani.
Mimi nahitaji kuishi na binti yangu hapa. Kwa sababu tayari nishapata mume, ndo kama hivi tutaoana. Kwa hiyo nahitaji niishi na binti yangu.
Mimi sijamkataa mwanao. Wanasema ukipenda boga penda na nini? Na ua lake. Vyumba viwili, two rooms. Kimoja chumba cha mtoto, kimoja chumba chetu. Ila naomba kitu hiki kimoja. Utapokuja humu ndani, mke wangu mtarajiwa, heshima iwepo. Tusiwe kama kambale, baba sharubu, mama sharubu. Yaani kila mmoja ajue wajibu wake. Mwanaume ni baki kama mwanaume, mwanamke ubaki kama mwanamke. Mambo sio ya kukunjana, kuzalilishana barabarani, sio kukoromiana, sio kupigishana kelele. Hayo mambo mimi siyataki. Tena mbaya zaidi na mtoto anakuja humu ndani. Mwisho wa siku usije mtoto akaona kama vile mimi kwako, yani kama vile kibelenge unanipelekesha pelekesha. Lazima mtoto naye aniheshimu. Na pia mtoto akija, mtoto ni mkubwa yule, akija humu ndani nahitaji heshima. Hii nyumba sasa hivi ni ya familia. Nahitaji heshima. Nguo zake za ajabu ajabu, sio vipenzi, sio vya nini vinini, humu ndani asivae. Asinitege baba yake. Sawa? Kwa sababu mimi pia ni binadamu. Asinitege baba yake.
Kwa hiyo utanioa kweli?
Mimi nakuoa. Ila sasa kingine cha mwisho, unakuja humu ndani, mambo yako sijui mimi nishakunywa na wewe kunywa, tunakesha mpaka asubuhi. Yale mambo siyataki. Mimi binadamu siku nimevumilia tu. Yalionikuta siku mimi sijaamka kitandani 2 days. Ulifonza vitu vyote. Yaani nilikuwa kama vile kuku shamla kuku kichwa baki mwisho ile ndio nilivyokuwa mimi katika ile hali. Kwa hiyo kuja humu ndani ile maswala sijui ya Mkongo, sijui Mnangu, sijui Mfilipino, sijui Mwarobaini, sijui Mchungwa.
Na nice, nimekuelewa.
Nakwambia ukweli. Nakwambia mimi binadamu pia. Siku hiyo nimekubali basi tu.
Sasa basi, nimeshakwambia nimeshabadilika.
Yaani siku nimekubali kwa sababu nipo katika himaya yako. Niko naogopa tu kwa sababu ulikuwa ushan tight.
Sawa Mkono, jamani, nimekuelewa.
Naongea ukweli, mambo yako ya Mkongo, sijui Mnangu, sijui Mfilipino. Maana nilikuwa nakuona ulikuwa kama ngumi ndoige, nikaona hapa nikienda hivi utanifuata, nikija hivi utanifuata.
Kasirudi tena.
Nikasema nibaki kati kati, nikakubali matokeo. Sasa unakuja humu kwangu. Mambo hayo siyataki.
Sawa.
Humu sekunde sekunde, robo saa robo saa, nusu saa nusu saa. Sijui oh, mimi sipendi hayo mambo.
Mkono.
Maana na kwa kama barabara hata mwisho wake hatujui upi.
Sasa ndo mpaka majirani watusikie.
Soma hawasikie. Hey!
Jamani.
Akija mambo ya Mkongo sitaki humu kwangu. Majirani eh! Hey, si nataka niwaambie majirani.
Kandi mpenzi wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, nataka tuongee mimi na wewe.
Ndiyo bibi.
Nimeongea na mama, kanipigia simu, nimeongea naye, kasema baba anamlalamikia sana kuhusu hili jambo tunafanya mimi na wewe. Inaonekana mama yani kanigawa tu mimi bure kwa watu. Ninachokuomba mimi nirudi nyumbani, ufanye process zote za barua ili sisi tuwe huru katika maisha yetu.
Sawa, nimekuelewa bibi wangu. Sio jambo baya, ni jambo zuri na jema. Na mimi mwenyewe kichwani mwangu kila siku nilikuwa nalifikiria.
Kwa sababu we binadamu, sawa, kuna matatizo kutokea ukiwa unaishi na mimi, babako hajui chochote, ila mamako anajua, japo mimi nina ushikaji na mama. Kwa hiyo chochote kitachoweza kutokea kesho na kesho kutwa kinaweza kaleta matatizo. Ni wazo zuri, ila kuna swala hili moja. Wifi yako Shazi karudi, na hapa yenyewe nimetoka kuongea naye muda si mrefu. Ameniambia twende kwenye kikao, kaitisha kikao pale nyumbani. Kwa hiyo tukakae tukajadili, then tukirudi wewe utafanya mipango, utaenda nyumbani. Afu mimi nitazianza process.
Sawa.
Ukiniacha mimi nafanya process za kuleta barua.
Nitafurahi kwa hilo.
Si unajua ninavyokupenda.
Najua.
Kweli.
Ndugu zangu, nasikia mlikuwa mnanitafuta sana. Na kurudi hapa, nimeamua mimi sihitaji tena kuolewa na Negu. Nimeamua kuolewa na Mwenye Mkuu. Kakaangu, Mwenye Mkuu ameniambia nirudi nyumbani kwanza, afanye mambo mengine yakae sawa kuhusu ndoa.
Mdogo wangu mimi nimekuelewa. Sawa. Maamuzi yako ulioamua. Ila tu hicho unachokiamua kiwe kimetoka ndani ya moyo wako, sawa? Usio unafanya maamuzi kwa msukumo wa namna moja ama nyingine, labda kuna kitu nyuma ambacho kinakusukuma kukifanya hicho unachokifanya. Lakini kama utakuwa umeamua kutoka kwenye moyo wako kabisa kwamba nimekubali kweli kuolewa na mwenye mkuu kwa ridhaa yako mwenyewe, mimi siwezi kuwa na pingamizi juu ya hili mdogo wangu. Sawa. Hivyo inabidi tufuate process. Sisi ni wadogo na familia, kuna wakubwa, inabidi tuwape taarifa kwamba kuna moja mbili tatu ambacho kinataka kufanyika kuhusiana na mtu fulani, then mambo mengine yaendelee, barua ije, tujibu, watu washerekee. Hata pia mdogo wangu mimi mwenyewe niko mbioni kuoa, maana nimekaa sana na bibi wangu muda mrefu muda mrefu. Mimi mwenyewe niko kwenye harakati hizo hizo za kutaka kuoa. Kwa hiyo kama umelizia sawa.
Kiukweli kaka, hata mimi nitafurahi ikiwa ndoa ya Shazi na ndoa ya kakangu nafungwa siku hii moja.
Udugu wangu udugu wa mashaka.
Lucy mwanangu, karibu sana.
Asante sana baba.
Nadhani mambo mengi mama yako amekwambia. Na mpaka unakuja hapa, yani mmeshazungumza vya kutosha, si ndio? Mimi sitaki niongee sana, mimi nilikuwa nataka nikwambie tu mwanangu kuwa na amani kabisa na mimi. Unajua mimi sio wale mababa wa kizamani zamani, mimi baba kijana. Wanasema young father, si ndio? Kwa hiyo yani kuwa na furaha kwa lolote, kuwa na amani kwa chochote, yani usisite, una jambo niambie mwanangu. Kikubwa tunachohitaji mimi mwanangu, unajua ni mtu mzima. Kama ni mtu mzima unakuja kukaa humu ndani. Kikubwa mwanangu, heshima. Unajua hakuna kitu kizuri kama heshima. Unajua watoto ndio wanasababisha sisi wazazi tuonekane tunafundisha malezi mabaya nyinyi watoto. Lakini kumbe sisi wazazi wala hatuna tatizo. Tuko safi tu. Unaponiheshimu mimi babako, unapomheshimu mama yako, hata mtu mwingine wa pembeni pia utamheshimu. Lakini leo hii usiponiheshimu babako, usipomheshimu mama yako, mtu wa pembeni utamheshimu? Huwezi kumheshimu. Lakini matokeo yake sasa huko ukionekana njiani watu wanasema mbona yule mtoto yule wazazi wake hawamlei vizuri, sijui hivi na hivi. Kumbe sisi tunakulea vizuri, lakini wewe mwenyewe maisha yako unavyoyapeleka ndio unavyotaka. Lakini matusi yote tunapewa sisi wazazi. Yaani sisi wazazi tumekuwa watu wa kubebeshwa migunia ya lawama, mke wangu. Kwa hiyo nikusema nikwambia kabisa mwanangu, humu ndani heshima. Alafu kingine lazima ujue thamani ya mwanamke. Mwanamke ana thamani kubwa. Najua kwamba ulikuwa na mwenzio unaishi naye huko. Sizungumzi hivyo labda nikasema namaanisha kwamba mwanzo ulikuwa una thamani. Mimi napenda mwanangu nikiwe katika mifumo iliyo nini? Iliyo mizuri. Kesho na kesho kutwa uje kusema ah, baba kweli kuna kitu amekiongea. Ulikuwa unaishi na mwenzio. Leo hii sio mwanangu umekaa humu ndani siku mbili, baba naenda kwa mwenzangu. Hayo mambo mimi siyataki.
Kama mwenzio anakupenda kweli, mwambie aje. Njia nyeupe. Mimi babako sina tatizo. Uzuri wake mimi babako kijana. Popote atakaponiita, hata akiniita baa, tuna kazi tunapiga moja moto, moja baridi, hakuna tatizo. Wenyewe wana msemo wao, wanasemaga ngumu, utasikia ngumu kumeza, umiza sura. Mimi sina tatizo, napiga naye. Baba mkwe, hey, baba. Huku namsikiliza maongezi yanakwenda. Mwambie asiwe na pressure. Sawa eh? Hapa kwangu aje muda wowote, wakati wowote, saa yoyote. Mimi ninachohitaji mwanangu uwe katika misingi iliyokuwa bora. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa. Asante sana baba. Kabla sijaja hapa, yeye mwenyewe ndo alioniruhusu nije hapa. Na akasema nimekuja hapa ili aje afuate taratibu zote, tuoane, twende tukaanzishe familia yetu.
Kumbe ana akili eh? Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani ili jambo lisichelewe. Mwambie afanye haraka. Yaani sherehe inafanyika hapa hapa mke wangu. Yaani watu wa muziki watakuwa pale, goma kubwa itakuwa pale, sijui watu, yaani hapa kutakuwa mwayai mwayai, ayawi ayawi sasa yamekuwa. Alafu nikwambie mkitengeneza sare za madela, mimi natengeneza suti. Naozesha mwanangu. Mwanangu naozesha. Lucy mwanangu nakuozesha. Tena siku hiyo, yaani nataka siku nzima uwe hapa tu begani. Wewe baba amekuwa. Baba amekuwa. Kama unapaka ufuta na mimi napaka tena ufuta tunga yote. Mwanangu ukipigwa pala na mimi tena napigwa pala baba yako. Wewe.
Hebu mwache akapike.
Asante baba.
Ama nani mna nani tena? Kafanya mipango.
Sawa baba, nashukuru.
Sema mimi umwambie ninachopendaga.
Unaenda kupika.
Mimi babako napendaga ugali na mlenda wa hivi. Unakuwa na kisu tu unakata juu pap.
Maana ndio nilikuwa namuuliza anataka kupika nini?
Ndio hivyo, mlenda usikose.
Kapika huo ugali na huo mlenda. Tunakusubiri mwanangu. Kwa hiyo
Sasa nyumba imechangamka.
mwenzangu ila.
Sasa nikwambia kitu moja. Tumtafutie mdogo wake fast.
Mbona mapema yote hiyo?
Mapema uto wapi? Mkubwa tumtafutie mdogo wake tena hapa tulipate dume hapa.
Basi hapo ndo pa kutumia mkono.
Nini?
Ndo pa kutumia mkono.
Unahama. Unaondoka na mtoto wako.
Bwana mkongo.
Nagairisha, unaondoka na mtoto wako. Unaleta mambo kina pasi ya binafsi hapa sijui kina nani sijui kina nyosha lisa, unahama.
Basi. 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 Basi.
Wewe
Basi.
tamwambia yake mabegi.
Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi, kisa mapenzi.
Anko kaua. Anko kaua. Anko kaua. Anko kaua. Anko kwa nini umemuua ndugu yangu Gondo?
Oh.
Anko? Kwa nini umemuua?
Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika.
Kapiga risasi. Anko kaua. Anko kaua jamani Gondo. Jamani Gondo ndugu yangu.
Oh, dadi,
Anko, kama tatizo ni mali tungekaa tugawane tu.
oh, dadi, kaka nataka niue,
Hizi ni mali za urithi utazituhusu. Mali za wazazi kwa nini mnauana? Anko.
nataka niue mimi, kisa mali amepewa tunatoana roho kwa mali alizoacha.
Anko umemuua Gondo, anko. Anko umemuua Gondo, kwa nini umempiga bastola anko? Mambo vipi? Kwa jina naitwa Mkono wa Mkonole, ni mkurugenzi wa Mkono Film. Nipo hapa kwa ajili ya kuwajulisha mashabiki wote mnaofuatilia YouTube channel yangu ya Mkono Film, kuwajulisha kuwa siku ya leo ndiyo mwisho wa series yetu ya Udugu Wangu. Kwanza kabisa naomba niwaombe msamaha kwa yale yote tuliyoyakosea kupitia series hii ya Udugu Wangu, na kupitia series hii ya Udugu Wangu tumejifunza mengi. Mmetoa maoni mengi, nashukuru kwa wale mliotoa maoni, mliotuelekeza cha kufanya, mliotushauri tufanye kipi. Nimepokea maoni yenu wote na ninawaahidi nitayafanyia kazi. Udugu Wangu kuna mengi tumeyakosea. Unajua hii ndio series yetu ya kwanza.
Kuirusha katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo unajua kitu cha kwanza kinakuwa na vitu vingi. Kunakuwa na milima, kunakuwa na mabonde, kunakuwa na tambalale. Kwa hiyo yote kwa yote naomba tu mtusamee. Ninawaahidi kwamba haitojirudia tena. Tumejifunza mengi kupitia Udugu Wangu. Tumejifunza vingi kupitia Udugu Wangu. Kiukweli changamoto ilikuwa kubwa, mambo yalikuwa mengi zaidi. Najua mtalalamika kwamba tumeikatisha, mtalalamika mbona imeisha hivi, mtalalamika mbona imekuwa hivi. Yote kwa yote naomba mtusamee. Tumejifunza kupitia series hii ya Udugu Wangu. Ninawaahidi mjiandae kwa series ijayo. Series ijayo kuna mengi yatakuwa mazuri kwa sababu tumejirekebisha mengi, tumejifunza vingi kupitia hii inayokwisha. Maoni yenu tumeyapokea. MKONO Film tukiwa tunajiandaa na series mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Sasa hivi naomba msisite na wala msiache kufuatilia hivi vinavyoendelea katika YouTube channel yetu. Wakati huo tunajiandaa kuwaletea series nyingine mpya kubwa na nzuri zaidi. Asanteni na wapendeni sana, tuwe pamoja na wakubali sana. Bila nyinyi siwezi kuwa mimi. Nyinyi ndo mnafanya niwe mkono wa Mkonole, nyinyi ndo mnafanya MKONO Film iende, nyinyi mnaofanya YouTube channel yetu ikimbie. Mtufuatilie, msituache, msituchoke. Tumejifunza mengi kupitia Udugu Wangu, mapya yanakuja, mapya mazuri. Asanteni kwa komenti zenye kutujenga, zenye kutushauri jinsi ya kuposti, cha kufanya. Najua tulikuwa tunachelewa kuposti, tulikuwa tunachelewa kuwafikishia kwa haraka, muda, siku, yote kwa yote tumejifunza. Hii ilikuwa ya kwanza jamani. Nadhani mnajua safari ujinga saa ya kwenda, wakati wa kurudi unakuwa sawa. Kwa hiyo tumejifunza mengi, mjiandae na kitu kipya. Asanteni sana na wapendeni.
Udugu wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Udugu wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana,